Tena unatoka unaenda kwenye nyumba za watu, unatoka unaenda kwenye nyumba za watu, tabia zako acha huko ulipotoka nazo. Unafika kwenye nyumba ya watu, fata kilichokupeleka, ufanye uondoke zako. Unafika pale unakuta watu wanaangalia movie yao ya kibongo, wenyewe wamerelax. Unaanza, nyewe bado mnaangalia movie za kibongo? Mimi siangaliagi movie za kibongo mwenzenu. Mimi naangaliaga Netflix. Sijui nini Netflix yenyewe unaijua wewe? Unajua hata inalipiwaje wewe? Unataka watu wasiangalie movie za kibongo, unataka kuangalia wewe? Watu wanaangalia kwanza vya kwao, alafu vya nje vinafuata. Thamini cha kwenu kwanza. Kimeletwa chakula pale, mimi mboga hizi silagi. Mama, mimi soda sinywagi na kunywaga juisi. Kama haunywi soda unakunywa juisi, kachukue maji unywe. Kwa nini unawapangia watu masharti kwenye nyumba zao kwa sababu gani? Unaenda mtu dakika 5 kama unaenda mwezi mzima. Mara ushaenda kwenye kabati ushajaribu nguo, mara ushachukua viatu, mara yani huna utu wala utulivu. Mgeni gani? Siku nyingine mkipiga simu tukisema tumetoka hatupo, muwe mnatuelewa. Kwa sababu mkija kwenye nyumba zetu mnakuwa kama mnakuja kutudadisi, kama mnakuja kutuchunguza. Tumewagundua, tumechoka. Wizi sasa kuiba. Mama we, hapana. Mpaka nimeongea Kimakonde.